E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Juma Lokole kiukweli watu wameweza kumchana vibaya Zari Boss Lady. Kwa Juma Lokole kiukweli watu wameweza kumchana vibaya Zari Boss Lady. Kila mmoja amemchana lake kuhusiana na kitu ambacho Zari Boss Lady bwana aliweza kukileta kwenye mitandao, ile video ambayo inaonyesha kama amelewa, alafu anasema Zari Boss Shakibu hajitambui, kuhisi kwamba Zari Boss Lady bado anatoka na Diamond Platnumz kimapenzi. Akawa anamwambia tafuta mtu wa level zako wewe, unaleta nini mezani wewe? Kazi tu kujihisihisi, wakati mimi nimekuchagua wewe, kuna wanaume wengi tu wananitaka, alafu unaanza kujihisihisi hapa. So aliongea mambo mengi sana. Sasa watu wamekuja hapa na kuanza kumchana kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hiyo video. Utazani bwana hii video watu wameiona leo. Yakaja akasema Zari ni mjinga, yani pale anafanya vile ili Mondi aone na ndo aone. Sasa lile bibi haliwezi kumove on kwa Diamond maisha yake yote. Mambo kama yale wanatakiwa wafanye watoto kama kina Tanasha na sio mtu mzima wa miaka 48 unaleta drama za kijinga. Yakaja akasema bibi mzee anamuiga anamuingia kwamba bibi uzee unamuingia vibaya, na pale alipofikia atulize tu hisia zake, maana Diamond Platnumz hawezi kuwa naye tena, alipataga hiyo bahati ya kumzalia basi sasa atulize na huo uzee wake alee watoto. Kwa sasa kwamba drama zipi? Hebu acha chuki wewe, kisa hauna kitu, tafuta pesa, chuki zako hizo 0.0. Kwa sasa kwamba pesa ingelikuwa kila kitu, angekuwa na mwanaume wa maana, wala si vibenteni wa kuanza kuuliza unaleta nini mezani. Hata wajinga huzeeka na haupata pesa, kubalini ukweli. Kuropokwa tu kila mtu ana pesa, kwamba kuropokwa tu kisa mtu ana pesa, hata umtetee hatooa ndugu yako msichana. Nani alisema watu wakiwa na pesa wakikosana kisiri wanakuja kuanikana mitandaoni? Huoni ni ujinga na pesa zake? Anunue mwanaume wa rika lake basi ili tumtambue. Huyu akaja akasema pia kwamba ajabu sasa ana pesa lakini ana nyota ya kuliwa na vinuka mkojo. Yakaja akasema kama una eti kama jamani. Huyu akaja akasema kwamba kama angekuwa na pesa asingeweza kuandika hayo magazeti yote. Yakaja akasema kwamba mimi sina pesa lakini ukweli usemwe. Huyu akaja akasema pia kwamba ukweli gani wa kumpangia Zari Boss Lady nini cha kufanya? Hebu mwacheni bwana. Allah anasema huyo hampendi Shakibu na kwamba huyo hampendi Shakibu, anampenda baba watoto wake Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ukweli wa kuwekwa mambo ndani, kwamba ukweli wa kuweka mambo ndani sasa anakuja kumtangazia nani huku mitandaoni? Tufanyeje sasa? Mwenzake anamwambia ndani, yeye anakuja kuleta mitandaoni. Si alitaka atrendi na ametrendi basi. Baba mtoto naye anasemaje? Alishaharibu, amerudi Tanzania kwa Zuchu. Kwamba mpenda kutetea ujinga kisa mtu kawa na pesa. Hivi nyie watu mkoje? Pia akaja akasema kwamba na kwa Zari aliolewa kwamba na kwani Zari aliolewa na Simba ama apate mtoto nje ya ndoa ili iweje? Si anafanya kazi, si lazima azae, kwamba si lazima azae wala kuolewa na huyo Simba, eti anafanya bidii apate nyenyenyenyenye. Hapa naona wameanza kubishana na kuchambana kwa sababu kwamba Zari angejitafuta kikubwa, kwamba angejitafutia wakubwa wenzie, anasema kama vile Koffi Olomide, akawa anaenjoy kama dada yetu Salima Dakota. Akaja akasema du, mbona Koffi Olomide? Yakasema kwamba naamini hata Diamond mwenyewe anakushangaa kwa kukosa kwako adabu kwa mumeo, na Mondi anajua kabisa bado unashobo naye na kwake hupindui. Kama upo tayari kumvua nguo mumeo aliye kuheshimisha kwa kupiga goti kwenu akakuoa, basi huna sifa za kike na ni ngumu sana kuishi na mwanaume wa maana, maana wewe si mwanamke mnyenyekevu, na huyo jamaa akija hapo tena na mkalala wote atakuwa amejitukana sana. Yakaja akasema Zari amekosea sana kumsema, Zari umekosea sana kumsema mume wako mitandaoni, mungeamaliza tu huko huko. Mwanaume anayekupenda lazima awe na wivu kwako, ndio maana Hamisa Mobetto ni mjanja kuliko wewe. Kwa sababu kwamba kwani mwanaume mwenyewe si aliongelea mitandaoni? Kwa sababu kwamba basi mwache apite freshi, tusiende kuangalia wanetu ni watu wazima wanakuja kuziona hivi vitu mitandaoni. Okay. Yakaja akasema kwamba mbona anaongea kama kalewa. Yakaja akasema wote tunamuona mtandaoni, hatujui kalewa au ndo hivyo anaongea ongea yake. Yakaja akasema yuko mbwi hatari, kwa sababu kwamba alikuwa amelewa, ila namuelewa hasira zake, maana watoto wa mwaka 2002 ni shida, anajiona kama last born vile. Ana act like a kid. Yakaja akasema pia kwamba ukiwa hauna hela nguvu ya kulalamika unaitoa wapi? Ona sasa maskini kilichomkuta Shakibu. Kwa sababu kwamba dada, wanume wenye pesa kuliko boyfriend wako lazima wawepo tu, na wanawake warembo kuliko huyo girlfriend wako lazima wawepo tu. Hivyo dada, mfanye boyfriend wako kuwa kama hao wanaume unaowataka, na brother, mfanye mtunze huyo girlfriend wako kama hao wanawake unaowataka, tutunzane. Pia akaja akasema kwamba du, leo watu mnaongea pointi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba yani namuelewa sana Zari the Boss Lady, yani hadi sasa bado hajiamini tu, yani kila siku awe anamtolea maelezo Diamond Platnumz kweli jamani, hasa wamezaa kwamba wamezaa afanyeje? Na kama hadi leo Zari katulia naye na bado hamwamini kama Mondi anafuata watoto, tupa kule. Ana maana gani huyu? Anasema yani mimi namuelewa sana Zari, yani hadi sasa bado hajiamini tu, yani kila siku awe anamtolea maelezo Diamond kweli jamani, hasa wamezaa afanyeje? Na kama hadi leo Zari katulia naye lakini bado hamwamini kama Mondi anafuata watoto wake tu, basi tupa kule. Okay, anasema kwamba kama Zari anamuona Shakibu mpaka leo hamuamini, wakati Diamond Platnumz na Azazi Boss Lady wana watoto. Sasa Shakibu alitaka Zari afanyeje kama mpaka leo Zari yuko na Shakibu na Diamond Platnumz kila siku age yuko South Africa kuonana na watoto wake? Basi huyu hapa anasema Shakibu kama bado hajiamini, basi Zari amtupe potelea mbali.